Ibada ya kusifu na kuabudu ni ibada ya muhimu sana. Ingawa mara nyingi ndani ya taratibu za kila siku hatuipi nafasi ya kutosha kwa ajili ya taratibu zilizowekwa. Nimeweka baadhi ya maandiko ili uone umuhimu wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Hayo maandiko utakwenda kuyasoma wewe mwenyewe maadamu unayo Biblia. Lakini sasa tuone tu mifano michache. Baada ya hapo tunaingia kusifu na nini? Na kuabudu. Katika hiyo mifano michache hapo tusome Nyakati. Wewe soma tu hapo na maandiko nimeyaweka, nimeandika kabisa nikaweka na mistari kukurahisishia. Naomba usome kwa bidii. Wanakwaya na wanasifa tumeshamalizana, ila sikuwapa hayo, ila viongozi nimeongea nao, nafikiri wamefikisha ujumbe huu. Hatujapata. Hata kama una Biblia, si maandiko yako hapo, unasema tu afu unasoma. Haleluya. Soma ndugu yangu.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema, tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi
Yatosha kwa kusimama hapo. Waimbaji wote na wana nini?
wote,
Wa Asafu ni nani? Weka hapo Justini. Mwingine weka hapo Benjamin. Mwingine weka Ezra. Mwingine wanakwaya wote. Mwingine ndugu zao wote, kanisa lote. Haleluya. Haleluya. Tuendelee.
hali wamevaa kitani safi,
Kitani safi ni matendo safi au utakatifu. Waimbaji waliookoka, wacha Mungu.
wenye matoazi
Matoazi ni vyombo tunavyo hapa.
na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120.
Vinubi. 120 ni kanisa kubwa.
Wakapiga panda, hata ikawa wenye panda na waimbaji
Wakapiga panda. Wenye panda waimbaji
walipokuwa kama mmoja,
kama mtu mmoja
nao makuhani 120 wakapiga panda, hata ikawa wenye panda
120 wakapiga panda, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja
wakasikizisha sauti moja
ya kusifu na kumshukuru Bwana,
kusifu na kumshukuru Bwana,
nao wakipaza sauti pamoja
na walipaza sauti.
na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hilo tu, kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
nyumba ya Mungu ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana hiyo
naam, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama
si jambo dogo, hata makuhani hawakufungua torati.
ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu.
Yatosha. Huo ni mfano mmoja tu. Walikuwa kitu walitunza maisha ya utakatifu, waliimba na vyombo kama hivi, wakashangilia, wingu likashuka, torati ikawekwa pembeni, neno halikuhubiriwa, maana Mungu alishuka Itaishia hapo. Maandiko mengine utakwenda kusoma nyumbani. Twende Samueli.
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 23. Inasema, kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Endelea. Haleluya. Haleluya. Daudi alicheza mbele za nani? Mbele za nani? Za Bwana. Alicheza kwa sababu sanduku la Bwana limerudi wapi? Nyumbani. Endelea kusoma. Tumalizie kwa wale ambao hawajaelewa mambo ya siku, tunasoma haya. Maana ndani ya Pentekoste kuna mapokeo tofauti tofauti.
Inasema, basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Hebu sema akamdharau moyoni mwake. Hapo mgeukie mwenzako, mwambie nakwenda kucheza mbele za Bwana hata kama ukinidharau moyoni mwako. Tuendelee.
Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko mengine utakwenda kuyasoma kwa wakati wako, lakini nataka nielezee swala la Daudi. Daudi alikuwa mheshimiwa mfalme, lakini alimpenda sana Mungu. Alimheshimu Mungu kuliko kuheshimu nini? Ufalme wake. Mikali alikuwa ni mke wake. Yeye aliona heshima ya utukufu yuko kwenye lile hekalu lile ikulu pale, kabeba heshima.
Alipoona sanduku la Bwana linakuja, maana wokovu umeingia nyumbani mwake, alicheza sana mbele za nani? Tunazungumzia kucheza mbele, sio kucheza kwenye ngoma au kwenye madisko. Pia hapa leo sio tamasha, tunamwimbia nani? Mungu, kuabudu na kusifu na kuabudu. Daudi alijiachilia, maana sanduku la Bwana kila hatua kadhaa kasimamisha, chinja vinono, toa, akacheza sana, mke wake akakwazika. Sasa leo sijui utakuwa Daudi, sio utakuwa Mikali. Kama utakwazika, mchungaji hapa anarukaruka, utakuwa Mikali. Lakini mimi nacheza kwa ajili ya nani? Alimjibu kiurahisi tu mke wake. Anamwambia mimi sikuchezee wewe kwa sababu nimekupenda, kwa sababu una sura nzuri, kwa sababu unanifurahisha. Ninamchezea nani? Bwana aliyesababisha mimi niwe mfalme, aliniweka hai ili mimi na wewe tupo. Huyo tu, si mwingine. Na leo tunapokwenda kucheza, humchezei mchungaji Matingisa, umwimbii mchungaji Msaidizi Sofumeli, umwimbii mke wako, mume wako au jirani yako, unamwimbia aliyekuvusha 26 kuingia wapi? 26. Unamwimbia aliyetunza kazi yako, maisha yako, familia yako, ndoa yako, shughuli zako. Unamwimbia aliyekupa uhai, wengine wameshapotea. Leo nimeangalia kuna watu kule Mpanda wamepotea, na wananchi wakachoma gari yao. Pia wiki mbili kama tatu nne tumepita, nimechukua ndugu yangu dokta wangu na dokta wangu hapa anaitwa Ngeleja, nikamshusha mahali. Baada ya muda anasema, mchungaji, baada ya kuachana nimeshuhudia kitu ambacho sikuamini. Nimesema nimeshuhudia baba mmoja na pikipiki kabeba na maziwa yake na gari ya serikali, dereva huyo sio wa serikali, wa serikali lakini hana maadili, kuchukua overtake kaimuingilia mwenye pikipiki, piga chini. Kitu alichoshangaa sema yule baba miguu imetenganishwa na nini? Na kiwiliwili. Maana ni mateso makubwa. Wewe umetembea huko na huko, huko na huko, Bwana amekubariki, umetumbukiza maji yanapita, mfumo uko vizuri wa afya yako, unakula, unatoka, mambo yanakwenda vizuri. Kwa nini usimsifu Mungu? Pia uko hai, pia umeokoka. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kumsifu nani? Mgeukie ndugu yako, nipe mkono, nipe sura yako niangalie, nione ujasiri. Haleluya. Mwambie mimi nakwenda kumwimbia aliniweka hai. Mwambie mimi nakwenda kumwimbia kwenye pumzi yake bure. Mwambie zaidi ya yote nakwenda kumwimbia aliyeniokoa kati ya ndugu wengi. Mwambie ni huyo tu, sio wewe. Na usiniangalie, usinichaji, usinihukumu. Sikuimbii wewe. Mwambie sikuimbii wewe, usinihukumu. Mwambie na Biblia imenipa nafasi nimwimbie. Na baada ya maisha haya naenda mbinguni. Nikienda mbinguni kule ni usiku na hapa ni zoezi tu, kazi iko kule. Mwambie simama sasa.